Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni watu watatu tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, siku ya jana kulikuwa na iftari maalum ilikuwa imeandaliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa huyu pale Ikulu jijini Dar es Salaam, alikuwa ameandaa iftari. Watu walienda kufuturu pale Ikulu. Jamani, hii nafasi nimecheza mbali. Ningekuwa karibu jamani, kiukweli nilikuwa sikosi. Lazima chakula cha mama jamani hiki, chakula cha bure hiki nilikuwa naenda kupata pale iftar, ningeenjoy. Sasa issue sio iftar ya Ikulu, lakini issue kubwa ni Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kuweza kukutana. Issue kubwa ni Diamond Platnumz pamoja na Harmonize na uongozi wake. Namuona hapa Jembe ni Jembe, lakini pia namuona Chopa, lakini Diamond pia kwenye meza yake ambayo amekaa, namuona kuna Steve Nyerere, Diamond Platnumz, lakini pia namuona kuna bodyguard wa Diamond alikuwa pia amekaa pale kwa pembeni, na watu wengi kaza wa kaza walikuwepo wengi sana. Ilikuwa ni Ikulu Dar es Salaam. Walikuwa wamepewa mwaliko maalum kwenda kupata iftar katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, walikuwa wameenda pale. Ukimwangalia Harmonize alikuwa nyuma na alikuwa anajua kabisa kwamba alikuwa mbele, sorry, alikuwa mbele na anajua kabisa nyuma yangu yupo Nasibu Abdul Juma, mtu ambaye alikuwa ni bosi wangu mwanzoni, mtu ambaye alikuwa ni mkuu wangu, nilikuwa namheshimu sana, lakini siku hizi ni watu ambao wanarushana vijembe kweli kweli. Diamond atasema kwamba mambo ya range ni gari za wanawake, mwanaume kujisifu na kuwa sio poa, maana yake anakuwa anarusha vijembe kwenda kwa Mwamba Konde Boy. Lakini pia Diamond yeye ambaye yuko nyuma anakuwa anamuona yule kijana wangu, huyu kijana huyu bana, sijui nilimkosea nini mpaka ikafikia hatua hatusalimiani tena. Na unaambiwa katika watu ambao Diamond alikuwa anawapenda sana na alikuwa hatamani hata siku moja waje kutengana, alikuwa ni Konde Boy, kwa sababu hata Harmonize mwenyewe anathibitisha kusema kwamba alikuwa akienda somewhere, akienda hata kununua, akinunua viatu, Diamond akija kukiona kile kiatu ni kizuri, anamwambia dogo, naomba hichi kiatu basi nimekielewa. Na Harmonize bila hiana alikuwa anampatia, akinunua hata trouser ambayo ikakaa poa, sio kama da, hii nguo mbona imekaa fresh sana ile dogo lake, nichekie basi naiomba. Kwa maana yake vitu vingi sana Diamond alikuwa anampenda, anampenda dogo, lakini pia dogo alikuwa akinunua vitu Diamond alikuwa anachukua anamuomba. Walikuwa wanaishi kama vile kama ndugu wa damu, walikuwa wanapendana sana sana sana. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku wanasema kwamba kilicho na mwanzo always huwa kina mwisho. Kwa sasa hivi huenda siku moja yakaja kabadilika wakapatana tena. Lakini the way walivyokuwa naishi na sasa hivi unaona kabisa kila mmoja ana focus na mambo yake, wala hataki shobo. Hataki shobo kabisa. Mtu kama ulichoko hiyo picha ilivyo, huyu hapa sema kwamba Diamond na Harmonize kwenye iftari maalum iliyoandaliwa na Rais Samia Suluhu Hassan Ikulu katika jiji la Dar es Salaam. Huyu akaja kusema kwamba I say hao wote walikuwa ni ndugu kabisa, walikuwa wanaishi sehemu moja miaka nenda miaka rudi toka 2015 mpaka 18. Hatimaye wakaja kwa sio 19 kabisa, wakaja kuachana. Ndio hivyo maisha yako hivyo. Sema msanii mkubwa kakaa mbele ya Konde Boy jeshi. Kwamba msanii mkubwa kakaa mbele, manake Harmonize ndo mkubwa, Diamond kwa sababu kakaa nyuma ni mdogo. Wanasema kwamba asema wanaogopana wote. Diamond anamuogopa Mwamba, lakini Mwamba anamuogopa Diamond anamuogopa Mwamba ambaye ni Harmonize, lakini pia Harmonize anamuogopa Diamond Platnumz. Wote wanaogopana. Sasa tatizo Makonde anakaa na njaa tu. Muislamu wa kweli lazima auheshimu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini yeye anaenda kurekodi mavideo, anafanya mashows, anafanya mambo ya ajabu kweli kweli. Hivi Harmonize amefanya show kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani? Sidhani, lakini alikuwa ameenda Zanzibar kwa ajili ya kushuti video, na Baraza la Sanaa la Zanzibar lilikuwa limemzuia, likamwambia kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani mambo ya kushuti video kama mambo kama mengine mengine ambayo hayaruhusu si mazuri kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hautakiwi kuyafanya. Kwa hiyo akawa Mwamba ametoa pia naye akatoa voice note akiwa anaongea anaelezea kwamba itabidi asimamishe kwanza kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya kushuti video kule Zanzibar, kwa sababu alikuwa na plan kutoa video kama 5 hivi. Kwa hiyo maana yake ingechukua muda mrefu sana, afu mazingira tofauti tofauti kwenye mtukufu wa Ramadhani watu wanaotoa kwenye uwepo wa Allah. Wanasema kwamba Ila nikimwona Steve Nyerere nacheka tu, sijui nacheka nini mimi. Wasema mbona Harmonize yupo kama anaogopa dogo, pressure nyingi sana baada ya kugundua bosi wake yuko nyuma. Wasema wabongo hawa tuwawezi kwa kweli. Wasema kwa nini nimetangulia kumuona Mondi kabla ya hawa wa mbele. Wasema hivi hawa wanafunga kweli? Hawa watu wanafunga kweli au wanatuenjoy tu mwisho wa siku? Kufunga hata wafungi, lakini wanaonekana wao ndo wafia dini kabisa, wakati hata kufunga hawafungi. Wasema mbona hatuoni, mbona hatumuoni rais akila futari na yatima au watu wasio na uwezo? Ni swali tu jamani. Okay. Wasema hapo Harmonize anakaa nafikiria Mondi hapo akitokea mtu akamuuliza nini kinaendelea, hajui mawazo yote yako wapi. Wasema kwamba mbona simuoni Alikiba. Wasema mbona ni edit tena jamani. Wasema kwamba Harmonize yupo kama akaenda bila mwaliko. Wasema alafu hizi kanzu Harmonize hauchoki kurudia. Wasema Harmonize kama yatima vile maskini. Wasema Harmonize hapo kimoyomoyo sijui anasemaje. Wasema iftari haiheshimiwi, wanaalikwa wahuni ambao hata hawajafunga. Wakati wapo wengi vijana anatakiwa wapewe iftari ambao tumefunga. Harmonize anaogopa nini jamani? Hapo anajiambia tu moyoni, yani hapa Diamond akiniambia wadogo nakimbia. Wasema msanii mkubwa utamjua tu, lazima wakae siti za mbele. Wasema Mondi kavaa kanzu ya 25,000. Wasema si ndio Diamond sema bosi na Hamo cheki kanzu ya Harmonize sasa jamani, ya shilingi 6,500 Kariakoo au Saula Saula unapata kwa 6,000. Wasema kwamba kwenye pahala pa Kiislamu pia paka avae vipuri. Wasema kwamba wewe mbona kama Nyerere anaongea sana pale, mbona wao wamekaa mbele hawana meza? Wasema kwamba Konde amekaa kama sio yule mtu wa kukohoa, alivyokaa poa utafikiri hana tabia za kukohoa kohoa mwamba. Wasema kwamba du, ila huyu jamaa ana roho ngumu sana Makonde. Mungu amsalimu salama kwa kweli. Mtu alokutoa akakupa maisha leo hii, hata kumsalimia tu kumpa hai hauwezi. Kwa kweli maisha hayako fair. Wasema ndugu mtangazaji, kivumbi leo jamani, leo ni Simba na Yanga. Nombeni ni wataarifu tu, Yanga anashinda 2-0. Okay, mambo ya mpira. Wasikwamba na sisi tupate mgao wa pesa ya sikukuu wa TZ wote, maana tunalipa mikodi kibao mitilioni, wanachukua wachache. It's not fair. Kwa tunombeni pesa na sisi tupewe wananchi. Sasa ukichunguza mbele hii picha, Harmonize anampiga kijicho Diamond kwa chini. Kwa chini chini anapiga kijicho, anamwangalia bosi wake wa zamani. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Komenti hapo chini sasa nayo.